Assalamu alaikum. Bana kocha ni tuko mateka bana. Mimi kwa hata sizungumzi hapa kwa ni Ustadh Babu Ali siku yake leo. Lakini kwa sababu nipa fursa siwezi kumwangusha inshallah. Mimi nataka kuwapa story mbili tu. Leo nakuja na story mimi, sikuja na leo mingine. Kulikuwa na bwana mmoja kwa atembea kwenye ufuo wa bahari. Sheikh zungumza sana hii story. Alipokuwa zungumza kwenye atembea kwenye ufuo wa bahari, akaona mtu kwa mbali, maji yakikupwa, maji yakitoka, kuna samaki fulani hivi huja katika ule ufuo wa bahari. Mamilioni ya samaki. Sasa yule bwana yuashuka, yuatukua, yuarusha samaki moja katika bahari. Sasa ule samaki ni mamilioni ya samaki. Sasa yule bwana linamkera lile jambo. Ona yule ana akili kweli yule. Samaki milioni wote hawa. Sasa atawamaliza saa ngapi hawa? Halikumtua bana. Shekhe, mbona watupa samaki bana, wa samaki wote hawa waone? Akamjibu kitu kimoja. Akatukua samaki mwingine akamrusha baharini. Akamwambia kwa kizungu, I made a difference to that one. I made a difference to that one. Story ya pili. Kuna mti kule China unaitwa the Chinese bamboo. Huu mti amazing, amazing huu mti. Huu mti ukiupanda mwaka wa kwanza huoni lolote. Mwaka wa pili tia maji, jua nini, huoni lolote. Mwaka wa tatu tia maji, fanya nini, huoni lolote. Mwaka wa nne hivyo hivyo. Mwaka wa tano hivyo hivyo. Baada ya wiki 6 mwaka wa tano ule mti unatoka, unakuwa, unakwenda mpaka 9 feet high in 6 weeks. For 5 good years ule mti hauoni lolote. Kwa tiwa maji, kwa tiwa mbolea, kwa tiwa kila aina, jua la piga pale. For 5 good years yule mkulima ana subra kiasi gani kwa bana apashughulikia pale mahali hapatarajii. Marehemu Jamani anavyozungumza Babu Ali alichokifanya na sasa alichofanya Omi, hebu angalia imetukua muda gani mpaka nyinyi tufike hapa. Coach Omi angewakatia nyinyi tamaa, yule bwana asingemrusha yule samaki kwenye maji, angekuwa wakatia nyinyi tamaa, ingekuwa tuko hapa kweli? Lakini tumeona jambo kwenu nyinyi. Nyinyi ndio mfano katika jamii. Wallahi mimi sikudanganyi, nasikia paka alipokuwa zungumza kuhusu Babu Ali, kuhusu nyinyi, nasikia msisimuko wa mwili, kwa sababu natamani na mimi bana pia ningekuwa mimi umri wenu nipata msukumo kama huu na mtu katika jamii akanisukuma, na imani ningefanya na zaidi na zaidi nilichokifanya sasa hivi. Point yangu ni kuwa pia pressure, usikubali mtu aathiri fikra zako. Usikubali mtu bana akupeleke wewe bana anavyotaka yeye, kwa sababu na wakati wewe una kichwa chako hichi, usikubali. Na mimi nawatetea watu ambao waangalia kwenye social media, sina mingi la kumalizia tu. Hawa vijana waangalieni kwa jicho la huruma, wahitaji support yetu hawa vijana. Hawa vijana wamejitolea, na juhudi ya kwamba mmejitolea lazima pia iwe recognized, iwe noticed. Na sisi ndo maambassador wa kule nje. Usije ukiharibu kule, jua ushaharibu, unamharibia Coach Omi. Sababu haiwezekani kwa bana wewe wapata mazoezi, wapata nini na nini, alafu ukitoka hapa ukaharibu. Haiwezekani. Sisi ndo tuwe mfano kwa wenzetu. Watu wakituona sisi wajua bana sisi bana ndo watu wazuri, watu wajikaribishe na sisi. Mimi nasimama pale na gari yangu nasema bana naona hili jambo, na Coach Omi kwa shatualika toka jana akasema haipiti. Haiwezi, haiwezi bana mimi nikapita nisione hii juhudi mlioitia. So tunaomba wale ambao wako katika social media wanaiangalia hii platform, hawa vijana wanatuhitaji. Holiday hii ni ndefu na tusipoteze hivi hivi inshallah. Kwa maana fupi inshallah tampa Coach Omi. Shukran.
Abu Shuraim si mtu wa kuzungumza, yeye ni mtu wa kurekodi tu, lakini leo itabidi azungumze.
Hata hivyo sitazungumza isipokuwa mimi tu nitakuomba msamaha kwa siku nyingi kuwakatiliza mpaka ndugu zetu wale ambao walikuwa wana hamu na nyinyi wakawa hawajui kuendelea nini, lakini na imani leo mutayakumbuka mazuri ambayo kwamba mlikuwa mkiwafanyia vijana wetu. Kwa hivyo langu kubwa mimi la kuzungumza ni kuzungumza na wafadhili wale tuloanza na wa vijana wetu kuanzia wakati wa corona.
Mpaka ikifika kati na kati nikawakatizia, na si kwa sababu ya ujeuri ama kwa sababu ya madharau, la, ni kwa sababu ya dhurufu zimekuwa nyingi. Tulikuwa tuko pamoja katika usafishaji wa misikiti, lakini pia zikakatika kwenye channel yangu, lakini inshallah tuko pamoja kocha. Kwa hivyo changamoto ni zile zile unazijua kuhusu vifaa, lakini pia changamoto za walimu na wale wasimamizi. Kwa hivyo kocha Omi pia atakasapoti bwana. Yeye hajaniambia, na siku zote kwa hawasemi walimu wao hawazungumzi. Wakizungumza watazungumzia wanafunzi, watazungumzia jengo lile, jengo la madrasa, ikiwa ni holi la kufanya nini, ikiwa ni hapa mahali watafuta, lakini hawasemi mimi mtanangalia. Kwa hivyo asilianeni na yeye ili muangalie mtasaidiana vipi kuweza kuzidi kuliendeleza mbele gurudumu kama hili. Angalia hawa vijana walioko hapa, lau baada ya mwezi mmoja miwili uongezeke tena maradufu, baada ya miezi mitatu, baada ya mwaka mmoja maradufu, tutakuwa tumefika mbali sana. Kwa hivyo kocha Omi, utanisamehe mimi, hamu yangu kubwa ni kuzungumza na hawa watu wangu na kuwaomba pia msamaha wao, kwa sababu mara nyingine wengine hunipigia wakaniulizia vipi kuendelea vipi, naambia sijapata nafasi, sijapata nafasi. Vipi waendelea kwenye mambo msikiti, waambia waendelea, lakini sijapata nafasi kuwatembelea. Kwa hivyo yangu ni hayo inshallah.
Na man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Mimi namshukuru sana Ustadh Babu Ali kwanza kwa kuwa karibu na mimi, kwa kunipa fursa niwe right hand wake. Nafurahi Abu Shuraim kila anapotutembelea channel yake, Mwenyezi Mungu aikuze. Tuwe na mazoea tunavyosema hapa juzi, tuwe na mazoea ya kusubscribe. Ushanifahamu? Tuwe na mazoea ya kusubscribe hizi channel, ushanifahamu? At least hii channel izidi kupanda juu. Kama nilivyotangulia kusema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wallahi katika hii timu kuna watu hapa kusema kweli ni wakushukuriwa. Hawajasema mimi ni wataje, lakini kidogo bana recognition jamani kitu muhimu sana. Mimi namshukuru sana mtu wa kwanza kabisa katika hii timu. Wallahi mimi namshukuru sana Yusuf. Yusuf ni mtu ambaye kusema kweli sijui hata niseme nini. Hata kuna saa nyingine naona dhiki kumfata kwa sababu naona zile shida ambazo tunazozipeleka kwake ni nyingi. Na nyingine mwanadamu unaumbwa uso wa haya, sio? Manake support yake haina mfano. Na Yusuf nimemjua mimi, tumejuana na Yusuf hajaoa. Sasa hii mtu ana miaka 50 na nyinyi mjua Yusuf sasa, mimi namjua hata hajulikani. Wa pili wa kushukuriwa zaidi kusema kweli bwana ni Zakaria. Huyu Zakaria anacheza role kubwa sana huyu kijana.
Simama.
Zakaria mashallah, anacheza role kubwa sana kwetu sisi. Jamaa lazima tu Allahu Akbar. Lazima kidogo bana tushajiishane, sio bana? Manake yale matatizo ya msikiti saa nyingine pia umsukumia yeye. Ile ya msikiti. Na watatu ni Sufian bwana. Sufian bwana, sijawahi kwenda kwake nikaa na tatizo aina yoyote la familia yangu, la msikiti, la boxing, akanambia siwezi. Mpaka la Coach Bega kule chini mpirani akanambia mimi siwezi kukufanyia. Lakini tunarudi tena pale pale, mwanadamu tunaombea uso wa haya. Huwezi kumwambia leo bwana nataka boli, kesho mwambie nataka gloves, kesho kutwa na shida zangu za nyumbani, utamchosha ule mtu. Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na Mtume amechukizwa na mambo ya kuombaomba saa zote, sio? Lakini sisi tunaposimama kuomba mara nyingi hatujiombei nafsi zetu. Tuna hamu na vijana. Mimi nina hamu hapa, kila kijana akiwa hapa awe amevaa gloves yake, asingoje mwenzake avue alafu avae. Kuna kijana yote hapa ameitishwa mchango wa gloves, mchango wa padi, mchango wa skipping. Tulifanya mara moja tu mchango wa skipping, na tena walilipa watu 5 6. Likamrudia Zakaria. Zakaria kanunua kamba zote zile, lakini pia kamba ni kidogo. Ukiona kamba hapa ziliopo watu 30 20, wengine wankosa kamba, watu 20 labda 15 wampata kamba. Kwa hivyo mi ombi langu bwana, siko hapa kwa kuzungumza kwa mahitaji yangu kwamba nimesimama hapa nina shida ya renti, nina shida ya reshe nyumbani. Mimi nina shida ya hawa vijana wapate facilities ili waweze kutoka kule maskani waje hapa. Ustadh Babu Ali ana msemo wake kila siku asema, ukimkosa mtoto mazoezi uko kote ushampoteza.
Msikitini, skuli, madrasa, utampoteza. Lakini ukianza kumjenga mtu kuanzia mazoezi, basi kokote ni rahisi kumpata. Kwa mimi sina mengi ya kusema, mpe babu kidogo amalizie.
Sheikh Omi, kitu ambacho mwanzo niwapongeze Sheikh Yusuf, what you are doing to our kids, to the society. Mimi na msemo mmoja wanasema, nafikiri Sufiani ameutanguliza huu in another way, to save an individual is to save a community. Wewe katika kazi ufanyayo, aongoke mmoja tu hapa. Sikwambii watoto 60 wote Mungu awape nuru waongoke, wamepitia kwako. Ili jambo kubwa sana Sheikh Yusuf wafanya. Na Zakaria vile vile, keep doing the spirit iwe zidi kuwa hai katika mambo kwa kuwahami watoto wetu.
Mtu wa mwisho kabisa ambaye mimi nimesahau kumtaja, ambaye wacheza role kubwa sana, ni Mahmud Nur wa Swahili Pot. Mahmud Nur, wallahi katika jamii yetu tungepata watu 10 ama 5 kama yeye, basi wa kushirikiana kama anavyofanya babu, basi jamii ingepiga hatua. Mahmud Nur huwezi kwenda kumfata na shida ya shilingi 100, 50, 1000 akakupa kila siku. Mahmud Nur hafatwi kwa njia hizo. Mahmud Nur anafatwa na long project. Ataka akunourish wewe mtoto, akujenge mtoto utoke katika mazingira mabaya. Na dasturi yake Mahmud Nur, yeye ni mtu akukupa mshipi, si mtu akukupa samaki. Anakupa mshipi ukavue, sio kila siku unamwomba mtu samaki. Hapa pia sisi miongoni mwa hizi gloves ambazo ziko hapa ni katika mchango wake mkubwa sana. Mahmud Nur ana vijana ambao hapa Swahili Pot wanafanya mentorship, ambao baadhi ya vijana mimi nimewapeleka kule kwenda kufanya zile program za mentorship. Anawasaidia watu wengi sana, lakini kama anavyokuambia ni uwe na subra, ana protocol zake, ana process zake. Mkienda mkikaa pale, kuna elimu nyingi ambazo sisi humu mtaani Swahili Pot iko kwetu, lakini kusema kweli sisi hatuioni kama ina faida. Lakini kama wewe utakujua pale kama kuna faida mahali, nendeni pale ndani mutembelee, muulize. Kuna watu pale wamejenga maisha yao kupitia Swahili Pot na kupitia mikononi mwa Mahmud Nur. Mungu amweke, ampe umri, ampe afya na azidi kumpahamu na vijana na waliobakia wote hao. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kocha Omi alikuwa anataka tu kuomba labda uniambie kama itawezekana ni quotation ya vifaa vyote vile ambavyo kwamba vina upungufu kuanzia hizo kamba mpaka hizi quotation inakwenda kama pesa ngapi hivi ili ndugu zetu wapate kusikia.
Itabidi nifanye niandike hivi hesabu alafu then nikutumie.
Fanya hesabu, ndio.
Sawa.
Maana nitakwambia maana idadi ilivyo, alafu wajua ukisema quotation, gloves ziko bei nyingi. Kuna za bei ghali, mimi nitaifanya quotation.
Sasa yeye ashakwambia wewe, wefanye kabisa.
Mimi kumalizia, pole bana, Yesu sikutaka kuzungumza zaidi, lakini kulikuwa na wakati miezi miwili mitatu coach kwa huko, lakini coach akaeka majemedari huku chini bana, kwa kazi inafanyika. Na mimi bana ningependa kumtambua Faiz. Faiz, whenever I used to come here, Coach Omi hayupo, Faiz always used to be here.
Naomba
Abdurrahman,
ndio ma.
mashallah, form 4 candidate sasa hivi. He's a form 4 candidate. Whenever I used to come here, naja na familia yangu hapa, mimi naona Faiz, naona Abdurrahman. Festo, wallahi, Badi is a county official and he leaves his work and he comes here for these kids. So mimi bana, na mbali na kwa wafadhili wapo, lakini ambao ninyi ambao mko hapa, ambao mnajua ni wasimamizi wa wenzenu hapa, pia tukipenda kwa recognize, na Mungu awape nyinyi moyo, musiache, muendelee, ili hata akitoka Coach Omi, Mungu ampe afya na umri na nini, ile siku wa hayupo anajua bana kuwa huku chini ameweka kitu cha kuendelea, perpetual succession, kuwa kitu kinaendelea. Coach Omi inshallah iwe ni foundation, mimi nataka ifunguliwe iwe ni foundation haswa, kuwa isiwe Sufian, Babu Ali, Coach Omi nani, ni kwa baadaye atakuja Badi, atakuja Faiz, atakuja Abdurrahman, atakuja Festo, atakuja nani na nani na nani na nani, ili nyinyi pia muendeleze kwenu. Sawa jamani?
Basi kwa kugesi tu ni kuwa quotation ambayo kwamba inahitajika kuweza kukamilisha vifaa si chini ya 100,000. Na tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba Tumungoja tajiri atume hiyo 100,000, la, hata wewe mwenye shilingi 1, mwenye shilingi 2, shilingi 100 utakuwa umechangia pia katika kuijenga jamii yetu kupitia vijana wetu. Kwa hivyo tukipata 100,000 mambo yatakuwa mazuri na mtakuja kuona ile matunda ya watoto wenu inshallah.
Tukimalizia, Babu Ali ananiambia nihamasishe motivation class every Friday. Kama leo ni Friday, baada maghrib pale huwa tuna different scholars wanakuja pale kuelimisha watoto. Message kwa wazazi, kumalizia nisiwachoshe. Message kwa wazazi, watoto wengi wanakuja mazoezi, tusingoje watoto wapotee ndio tuanze kulaumu makocha. Jaribu tufuatilie watoto wetu pale wanapokwenda. Wazazi wengi hawajui watoto wao wanacheza na watoto wa aina gani. Wazazi wengi hawajui wale watoto wao wanaocheza na wale watoto, hawajui wazazi wa wale watoto pia. Unaona, sio? Kwa hivyo mimi saa nyingine hupenda natamani nipigiwe simu niulizwe, bana, mtoto wangu amefika mazoezi, mtoto wangu mbona amechelewa? Mimi napenda niulizwe kama hivyo. Lakini kwa hivyo tufuatilieni watoto na motivation classes jamaa, every Friday baada ya maghrib. Tujeni tupate faida. Kuna mambo mingi pale ya faida ambayo yanazungumzwa na yanatupita. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupate kijana mmoja ngaa tuelezee matunda aliyopata hapa ambapo kwamba atakuwa, tupate mmoja bwana. Shika mkuchague.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kusisitiza kila ukiamka asubuhi umpata nafasi ya kuja hapa, tuseme alhamdulillah. Sote tuseme alhamdulillah. Jamaa, hii ni tumpe pongezi kubwa sana coach. Kwanza si rahisi jamaa, wewe mwenyewe peke yako kurauka kila siku, saa ingine una uvivu, lakini chukua kwamba kocha na sacrifice. Saa ingine pia anaweza kushikwa na uvivu, lakini haachi, yuaja kwa ajili yetu, na sisi hajai tuambia tumlipe. Kwa hivyo sisi kumpa yeye morali ni kufanya nini? Tusikose consistency. Si ati leo aja, kesho wiki nzima uji. Kwa hivyo consistency itampa yeye moyo, atajua kwamba vijana na wajenga, lakini tukikosa kosa tutaninio. Kitu nyingine bana, mimi natoa shukrani kwa coach. Sawa, natoa shukrani kwa coach. Tuna gain sana sisi, tuko sawa physically, mitaani hatutoa kule, kwa sababu ukifanya mazoezi hapa na kuna nyingine anafanya usiku ni twice a day. Saa moja pia badal maghrib yafanya mpaka ishai. Kwa hivyo ukiwa unafanya mazoezi mara kwa mara hupati muda wa kuwa maskani pale. Kwa hivyo hii ni kitu kubwa kwetu. Hapa unchoka, utakula, kama utapumzika, utafanya kitu nyingine. Na mzee wetu Babu Ali anatuambia ile msemo ya idle, si ndio? Tusikuwe idle jamaa, fanya kitu chochote. Untoka mazoezi, unchoka, una cha kufanya, lala nyumbani, fanya, find something kama umekosa. Lakini mimi natoa shukrani, twa gain sana, twakuwa physical fit huko nje. Hatutafuti vita alhamdulillah. Nawajua vijana wengi tunatrainishwa na coach, sio washari, kwa sababu akitufundisha hii boxing anatufundisha kwamba boxing ni nidhamu, tusitafute vita ovyo ovyo. Nafikiri ni hayo tu kwa sasa. Shukrani.
Talanta ziko nyingi, mpango na wazungumzaji mashallah.
Mashallah. Badii ndo mwenyewe bana.
Bismillah, tushamaliza.
Tushamaliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farrij ala almuslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.